Kati ya jamii mbili kwenye mpaka wa Mugirango Kusini na Bomachoge huko Nchoro, kaunti ya Kisii, imeshuhudiwa baada ya nyumba kadhaa na miwa zikichomwa na wapiganaji hao miongoni mwa mali nyingine. Polisi kutoka kaunti ndogo za Etago na Kenyenya waliingilia na kurejesha utulivu, huku jamaa za marehemu aliyejulikana kama Genes Omari wakitaka washukiwa hao wakamatwe na haki itendeke. Ajuza huyo alikuwa ameenda kuwatembelea jamaa zake wakati kundi la na kumvamia. Hali hii iliibua mapambano baina ya pande zote mbili na kusababisha uharibifu wa mali. Mzee Joel Omagwa amekashifu kisa hicho na kutaka kuwepo kwa amani hata polisi wanapoendeleza uchunguzi kwa nia ya kuwawajibisha wahusika.
Kwa sababu ni kwamba hao vijana wanaonekana hapa ambao waliopiga hao mama akakufa, na kwa sababu hiyo hasira iliingia, wakaanza kukimbizana na mawe na kila kitu. Hata mkiangalia nyumba zimeharibika na vitu vingi vimeharibika kati ya hapa South Mugirango na hao watu wa Bomachoge. Sema ya kwamba we are very peaceful people, we must maintain peace, but what we have agreed ni wale ambao ni wahalifu. Tumeambia OCPD that those people should be apprehended, wapelekwe ndani to save their life and also to bring justice to the people and the person who has already been killed.
Joseph Keuya, mkazi wa eneo hilo, pia amesema marehemu alikuwa akiwatembelea ndugu zake mara kwa mara na kwamba shambulio lililosababisha kupoteza maisha.